Habari yako binafsi mpenzi mtazamaji wa Wachokonozi. Bwana, tuko hewani, tuko live. Wachokonozi. Kila wanaume wana mfumo wao wa maisha. Kwa mfano Afrika, lazima turudi mianzo yetu, tulitokea wapi? Mwanaume mwenye asili ya Kiafrika, mababu zetu walikuwa wanaoa wanawake zaidi ya wawili watatu, walikuwa wanawahendo na tabia kadha wa kadha ambazo zina asili ya mwanaume wa Kiafrika. Wanaume wa sasa wanazo, tunazifata na zilikuwaje? Tuzirudie au zina mapungufu hizo za nyuma?
Wanaume wa sasa kwa kiwango kikubwa hawawezi kuishi maisha ya mababu zetu. Mababu zetu waliishi kwenye utoshelevu, waliishi kwenye hakika, si umenipata? Waliishi kwenye mtetemo wa ulimwengu, kwenye flow. Yaani hawakuwa na mambo ambao wanayaharakia kuyapata. Walikuwa hawaharakii kupata gari, hawaharakii kupata nyumba, si umenipata? Maana wanajua hamna sehemu wanapowahi. Hawaharakii kupata vyeo, hawaharakii kutajirika, kwa sababu wanajua at the end watakufa. So they were enjoying the moment. Walikuwa wanafurahia wakati uliopo, wanaishi na kile kilichopo. Hawakuwa na stress, na walikuwa wanaoa wake wengi kwa sababu walikuwa wanataka. Zamani wazee wetu walikuwa, mababu zetu walikuwa wanatengeneza kingdom, wanatengeneza ufalme. Sisi watu wanatengeneza self container, nikae nyumba ka self na watoto wangu na mke wangu, si umenipata? Alafu zamani wazee wetu walikuwa wanaishi kwa ajili ya watu wote. Wanasema sio niwe na nyumba, niwe na mji ambao ndugu na jamaa watakuja hapo.
Ah, extended family.
Si umenipata? Sasa siku hizi ni mimi na nyumba yangu ambayo mimi ndio niko hapo, labda kama na kamke kangu na mimi, sisi tunakaa hapo, sio mji. Kwa hiyo upeo wetu umeshuka kwa uongo ambao tunaambiana kwamba oh, maisha yako juu. Si kweli, maisha hayajawahi kuwa juu.
Inategemea sasa umeyaseti wapi.
Ndio hicho tunachosema. Je, unaishi maisha yako ya nje au unaishi maisha yako ya ndani?
Au
Kama unaishi maisha yako ya nje, obviously utasema maisha ni ghali, yako juu. Huwezi kuishi kwenye asili ya Mwafrika. Mwafrika aishi kwenye nyumba, anaishi kwenye mji. Kwa asili Mwafrika aishi kiwanja cha 20 kwa 20, hicho ni choo, ni sehemu ya kujenga choo.
Kwa hiyo
Ukija pale shambani kwangu, kwenye zile ekari zangu pale, ile ni sehemu na kutengea ujenge choo 20 kwa 20.
Kwa kile ni kichoo kile.
Ile ni choo.
20 kwa 20.
Sijui umenipata? Hatuwezi kusema eti tunaishi 20 kwa 20, tunaishi kwenye nyumba. Ile ni choo, ni sehemu ya kujenga choo, wala tusijisifu. Unajua mzungu ametudanganya sana, wala tusijisifu. Ile ni choo. Sema tu mimi naenda chooni kwangu, kwa sababu naturally we are not like that.
Sio nyumba.
Hatuko hivyo. Sisi tunaishi kwenye mji, yaani unatengeneza mji. Ndio maana unasikia wanasema kwa fulani
Ndio hapo kale
tunaenda kuanzisha mji, sio tunaenda sehemu ambayo tayari kuna miji.
Nakaa huko pembeni unaanzisha zako.
Oh, unasikia mtu anasema hey, kuna umeme huko, maji yamefika, watu wameanza kujenga. You are very stupid.
Utakuwa ukatengeneze maji wewe.
Kijana mwanaume wa Kiafrika unaenda wewe ndio huko ukatengeneze maji, wewe ndio ukatengeneze umeme, watu wengine wakukute.
Tengeneze umeme.
Kuna watu huko, kwani wewe ni ng'ombe? Wewe si ni mtu tayari brother. Umeona? Kwa sasa ukiangalia wazee wetu zamani walikuwa wanaishi maisha ya utoshelevu na hakika.
Wanaume wa zamani.
Wanaume wa zamani. Sisi siku hizi hatuishi utoshelevu wala hatuishi hakika, tunaishi uchache.
Au kwa sababu tumebanana mijini tu, hiyo mada tulikuwa tunaiongelea.
Hapana, sio kwa sababu tumebanana mijini, kwa sababu we are stupid, hatuelewi maana ya kuishi. Ndio maana nimekuambia, unasikia wanakuambia mwenye nyumba amemdai kodi ya pango, sio kodi ya nyumba ya kuishi, ile ni pango.
Ni pango lile.
Sio umenipata?
Pango la wanyang'anyi.
Yes, kwa sababu nyumba ya kuishi inatakiwa iwe constructively. Sio umenipata? Pango maana yake ni kwamba it's dormant place. Ni sawa unavyoona huko mitandaoni, kuna sometime hadi nawishi waje kule shambani nimkatie hata eka 10. Naona kuna watu wanajiita watu maarufu, anasema ana nyumba yangu, unaona nyumba yangu sijui bilioni ngapi,
Juu hapo siku na swimming pool.
Amejenga gorofa, alafu ukiangalia kiwanja 20 kwa 20, braza, mleteni kule mimi nimgawie shamba.
Alafu chini 20 Ni aibu hiyo. 20 kwa 20 unajisema na hiyo sio gorofa.
Aje kule nimkatie shamba ajenge choo, ile choo yake ahamishie pale.
Sio
Umenipata? Wanaume wa Kiafrika walikuwa waishi hivyo. Na mwanaume wa Kiafrika, ukisema turudi kwenye mwanaume wa asili, mwanaume wa Kiafrika aanze kununua kiwanja. Mwanaume wa Kiafrika anaanza kununua mashamba, anamiliki mifugo.
Kwa hiyo tunaonunua viwanja tunajichanganya mzee.
Huo ni utaira.
Kudadeki.
Yaani mwanaume unamilikije kiwanja? Yaani kiwanja maana yake ni elewa neno kiwanja.
Kiwanja.
Labda kama Kiswahili hakieleweki, kiwanja ni tofauti na shamba.
Kiwanja maana yake hapo Kakidude.
kakidude fulani, Kakipande ka ardhi katika nchi
ambako akazalishi chochote, unaweza ukakaacha labda
Yaani ulikonunua kutokana na ufinyu wako wa akili, una kiwanja chako. Lakini kama unaishi kwenye upeo wako wa akili una utoshelevu, una shamba lako.
Bwana, mimi nina shamba langu.
Jamani, sasa naenda shambani kwangu.
Hiyo ni akili lakini.
Sio umenipata? Sasa wewe ndio tunasema wewe sasa ni mwanaume.
Mwanaume wa Kiafrika.
Wewe ni mwanaume wa Kiafrika. Unaanza kumiliki shamba, unamiliki mifugo. Sio unamiliki watu
au business whatever.
Sio umenipata? Yaani hamna haja cha business, shamba na mifugo tayari ni business.
Okay.
Sio umenipata vizuri?
Ndio.
Kwamba akili yako inaanza kukua katika ukubwa. Sasa hebu niambie, unadhani mindset ya mtu anayemiliki shamba au mashamba na mtu anayemiliki kiwanja, hiyo mindset ni sawa?
Shamba na kiwanja. Asi tofauti. Huyu anawaza ajenge,
azungushie kaukuta.
Kaukuta.
Si umenipata?
Na wakati huo sijui kama atakuwa na
Sasa elewa mindset inapokuwa tofauti sasa ya wanaume. Huyu mwenye kiwanja anawaza ajenge aishi maisha yake. Mwenye shamba anawaza alime alishe wengine.
Okay.
Do you see the difference?
Na akuwe kibiashara zake.
Mwenye mifugo anawaza afuge mifugo, hiyo mifugo watumie watu wengine kula. Pesa anayopata pale ni matokeo, lakini kipaumbele ni wengine wafurahie kile ambacho mimi nimetengeneza.
Kiwanja.
Lakini wewe ukinunua ka kiwanja kako, ukajenga kanyumba kako, ukapiga fence na geti, wengine wananufaika nini na kwa kiwanja?
Kwa kweli hapo hakuna.
Utaniambia fundi anayekujengea.
Ni akili ndogo.
Si umenipata? Sasa hapo ndio unaona setup ya wanaume ilivyo tofauti. Kwa hiyo mwanaume wa Kiafrika aanze kununua kiwanja.
Kile kiwanja nitaenda kukiuza. Jamani. Kile kiwanja nitaenda niuze milioni 5. Milioni 5 nanunua eka ngapi?
Nisiseme waziri wa ardhi ndiye anahusika. Sijamaliza na
Kile kiwanja naenda kuuza kile. Nikanunue shamba. Baada ya kununua shamba nilime na kufuga.
Yes.
Miaka 5 sio mtu wa kawaida.
Hiyo ndio asili ya mwanaume wa Afrika.
Ila kiwanja kikikaa hapo miaka 5 thamani kinapanda pia.
Wewe nikuulize swali. Kagame ananunua, unamwonaga anapiga picha na nani na kiwanja chake?
Hapana, na mang'ombe yake.
Si unaona anapiga na mang'ombe yake?
Yupo.
Museveni unamwona anapiga picha na kiwanja?
Hapana.
Umeona ameenda Museveni akapaki gari kwenye kiwanja. Lakini utaona huku mjini vijana eti ameenda kwenye kiwanja 20 kwa 20 amepiga picha amepost.
Amepiga
Wewe. Sasa sisi tukienda shambani kwetu tupige picha na miti.
Si ni aibu hiyo? Si ni aibu kwa kiwanja unapiga picha kweli ni aibu.
Si umenielewa?
Mwanaume.
Sasa hiyo ndio tofauti sasa ya mwanaume wa asili na mwanaume aliyetengenezwa na mfumo. Sasa hivi kuna trend vijana wanatengenezwa na mfumo.
Lakini unajua tunaoa mzafu mke anakuambia bana, mimi kwa kweli nataka tuishi kwetu. Mimi tuwe na nyumba yetu, mimi na gari, tu na gari. Mimi nataka.
Basi angetoka navyo kwao.
Mwanamke hakuelewi. Jamaa mmoja analalamika huko mtandaoni. Anasema jamani, nyinyi wengine mna mke wangu bana nimemuoa hapa juzi. Ni kweli nimenunua kiwanja. Lakini sasa mwanamke kila siku analinganisha na jirani. Wewe mbona baba fulani kajenga wewe hujajenga? Jamani wengine hela za kujengea mnatolea wapi?
Sasa sasa huyo unadhani hajaoa?
Hajaoa eh?
Bado hajaoa.
Ukajichanganya huyo.
Na siwezi kusema amejichanganya. Huyo nadhani hajaoa mke wake. Ndio maana niandika kile kitabu kinaitwa Siku Nikimuoa Mke Wangu. Sio umenipata vizuri? Unajua kuna kuoa mke wako na kuoa mwanamke ambaye mmekutana naye. Unajua hivyo ni vitu viwili tofauti.
Kwa hapo mwanamke anataka nyumba.
Mke wako inatakiwa, Mke wako, unapooa mke wako anatakiwa aone vision yako kwa sababu hajakuoa yeye.
Mwanamke anataka nyumba pale. Wewe ndio umemuoa.
Sasa na huo ndio mfumo umeharibu hivyo.
Si mmeoana?
Sasa tumeoanaje na mimi ndo nimetoa mahari?
Kwa nimekufuata.
Mimi ndo nimekuja kwenu nimetoa mahari. Si umenielewa vizuri? Sasa mwanamke anaposema eti kwamba yeye huyu jamaa anaposema hivyo, huyu hajaoa mke wake, ameoa mke wa mtu mwingine. Kwa Sababu huwezi kuoa mke wako alafu anakuja sasa anakuletea vision zake yeye.
Akakulinganisha.
Mwanamke yeye hana vision.
Lakini kuna ndoa ambayo mmekutana, kuishi pamoja ile ni project. Mnakubaliana, si ndio tumeongea vile?
Yes.
Yeah. Kwa kukubaliana kule, yeye atatoa mawazo yake bana, mimi nahitaji tuwe na kiwanja tujenge nyumba. Wewe unang'aniza tuwe na shamba tufanye miradi. Sasa hapo yeye anataka aonekane kwa majirani, mimi na mimi basi nionekane nina nyumba.
Ndio maana nasema huyo sio sasa mwanaume wa Kiafrika, huyo sio huyo kwanza, huyo sio mwanaume wa Kiafrika na huyo sio mwanamke wa Kiafrika. Unajua changamoto tulionao kwenye jamii yetu sasa hivi ni kwamba tuna nadharia tumelishwa na watu wa magharibi, kwa hiyo tumeondoka. Mimi nasikitika kwamba kwenye vyuo vyetu hatuna masomo ya utamaduni wetu, hatuna African tradition au culture, hatuna hata vyuo vikuu, sijaona.
Utamaduni wa Kiafrika hatuna.
Ila ukienda nchi za wenzetu huku wanajifunza.
Na wanasoma vizuri.
Sisi tumejidai tunaiga umagharibi. Hakuna mtu yote anaishi duniani bila utamaduni wake. Utamaduni wetu wa Kiafrika, mwanamke ana buy your vision. Yeye anakuja kumultiply vision yako, sio anakuja na vision yake. Yeye hajanioa mimi. Huwezi kuwa mke wangu au mwanamke wangu uje sasa wewe ndio unipe vision. It can't be.
Haiwezekani.
Mimi personally haiwezekani. Ni either you buy my vision or movie iishe sterling afie kwenye maua.
To multiply.
Si umeelewa vizuri?
Yes.
Kazi ya mwanamke ni kumultiply my vision, maana hiyo ndio wito wangu wa asili. Sasa ukianza kuniletea wewe vision, maana yake mimi nimekufa, I don't have vision. Ndio maana nikakwambia vision ya kwanza au upeo wa kwanza wa mwanaume wa Kiafrika ni kumiliki ardhi, shamba, sio kiwanja, shamba na mifugo.
Na sio kiwanja ili multiply.
Ili sasa yule mwanamke wako anapokuja aende kumultiply vile vitu ambavyo tayari umeshaanzisha. Sasa akija anaanza kuleta idea zake, maana yake ni kwamba mimi nimemuingiza yule kwenye maisha yangu kabla sijawa mwanaume. Yaani ni stupid tu fulani hivi na mikie na ninginia. Sasa nimeamua kuingiza na kiumbe kingine na chenyewe kije na mashimo yake. Sio, umenipata vizuri?
Kwa hiyo sasa tukija kwenye haya mambo, kuna watu wajisifu bwana. Mimi bana da pale na viwanja 12, na viwanja 8. Mtu anajisifu. Anasubiri baada ya miaka 3 kiwanja kipande bei. Naona bana ili auze.
Na hiyo ndo nimesema ni ugonjwa ambao wanaume wamelishwa na jamii, kwamba wanaishi, yani thamani yao wanadhani kwamba thamani yao itapatikana nje kwa kuonekana, kwa kusifiwa au kwa kutimiza mambo fulani fulani. Hiyo sio asili ya mwanaume, wala kwa asili huyo sio mwanaume, huyo ni mtoto wa uelewa, kwa sababu at the end ukishaviuza so what?
Si faida inaongezeka?
Faida ikiongezeka, umebadilika, umekuwa nini? Yaani umeongeza nini kwenye mwili wako? Kwa mfano nikisema niishi Dar es Salaam sasa hivi, si umenipata?
Ndio.
Ninaongezeka nini na nikiamua niishi kwenye shamba yangu pale Iringa tu?
Maisha ni yale.
Tofauti ni ipi?
Na huko duniani watu wanakuona.
Yaani najiuliza mimi tofauti ni ipi logically kwa ulimwengu tulionao wa teknolojia, ipi tofauti?
Pale mjini si unajua interaction, unajua na watu wengi.
Na interact na nani ili iweje?
Business.
Si lazima nifanye business ya interaction hiyo ya Dar es Salaam, sio lazima, kwa sababu sitaki mtu yoyote anifanye niishi kwa matokeo ya nje yanayotakiwa kuonekana. Naishi ninavyotaka mimi. Nimekwambia kila mtu ana blueprint yake hapa. Shida tulionayo kwenye jamii yetu, wanaume wametengenezwa na mfumo, sawa, wapambane kuishi matokeo ya nje ya kuonekana, si umenipata? Badala wawepo kuishi uhalisia wanaotaka kuwa wao. Kwa hiyo watu wengi sio kwamba wanaishi wao, wanaishi ule msukumo wa nje yao, sio uwezekano wa ndani yao. Kwa hiyo atasema kwamba akiishi Dar es Salaam, kwa sababu wengine wanaishi Dar es Salaam, itakuwa ni mjini. Akinunua kiwanja Dar es Salaam, kwa sababu wenzake wananunua pale, ni mjini. Lakini siku akielewa kwamba naweza nikaenda huko Songea nikanunua mashamba yangu ekari 100, nikafuga mifugo yangu huko, nikahamishia na familia yangu nikaishi huko. Kila kitu kinapatikana sehemu yoyote duniani kwa sasa kwa kutumia teknolojia. Ni maisha unaishi.
Hata kuwa na muda wa kuwaza foleni ya Dar es Salaam, hata kuwa na muda wa kuwaza joto, atembee na vitambaa vya kukausha makwapa. Sijui umenielewa vizuri?
Abanane kwenye mwendokasi.
Abanane kwenye mwendokasi au abanane kwenye foleni. Si umenipata? Sasa mambo haya yote yanatokea kwa sababu mfumo umetengeneza watu waishi maisha ya nje yao, hususan wanaume, Na sio maisha ya ndani yao.
Sio ndani.
Ndio maana wengi mwisho wa siku wanaishia kuwa wahalifu, na ukiangalia sehemu za mijini ndio kuna wahalifu wengi kuliko sehemu za vijijini. Maana mjini wanaishi kwenye uchache, kwa hiyo wanapambania matokeo, lakini kijijini wanaishi kwenye hakika, wanaishi uwepo. Sasa saa ngapi ataenda kuiba vitu vya mtu? Saa ngapi kijijini utaenda kuuza madawa ya kulevya? Unamuuzia nani kwanza? Nani anataka kulewa?
Huwezi fanya hivyo.
Hamna mtu anataka madawa, hamna mtu mwenye stress. Kila mtu ana shamba lake analima. Alafu kingine, ukiishi kwenye upeo unaishi kwa misimu. Ulimwengu na misimu, ndio maana kiangazi hakiwezi kuwa masika, masika hayawezi kuwa kiangazi, vuli haiwezi kuwa kipupwe. Lakini sasa mfumo umedesign wanaume, they are like machines. Kiangazi wanaishi kama masika, masika wanaishi kama kiangazi. Yani mfumo ndio unaamua waishije, sio wao wanaamua waishije. Na ndio maana wanaume ndio viumbe wanaongozwa kwa kujidestroy, ndio wanaongozwa kwa kutumia madawa, kwa sababu wanataka waishi matokeo yaliyotengenezwa na mfumo. Ndio wanaongozwa kwa kulewa. Ukifanya research sasa hivi, wewe tumekuwa tukifanya research kwa vitendo. Kuna ile sehemu tunaendaga kunywa nani latte pale kwenye ule mgahawa.
Sawa.
Unaonaga pale kuna wanaume wangapi?
Wengi sana.
Na ukiangalia wote ni watu wazima.
Wanakuja kujipoza.
Sio umenipata? Haya, twende bar. Unakuta wanaume ni shindili, gari hapo nje zimejaa shindili.
Hawana lifestyle yao. Lakini ndio lifestyle yao.
Sasa ndo nakwambia hivi, destruction. Maana kwanza kitaalamu, kwa nini mtu analewa? Kulewa maana yake unajikataa kwenye uwepo wako, you are bored. Yani you are bored to be sober.
Kuna pombe zetu za kienyeji.
Wachokonozi.